Nitauliza swali alafu nitahitaji majibu kwenu. Ndoa ngapi zilikufa baada ya mwanamume kumfumania mke wake? Nyingi au zote? Yaani nyingi sana au ndoa ngapi zipo baada ya mke kumfumania mumewe? Yaani mwanamke anaweza akakufumania alafu akasamehe. Sawa bwana, mume wangu mimi nakupenda, basi bwana, najua uliteleza, tuendelee na maisha. Wewe sasa, we kidume wewe, hufanywi mpumbavu, au sio? Kule mjini kijana mmoja dereva wa magari haya makubwa, safari zake ni kwenda Kongo, Burundi, Uganda. Ye mara nyingi sana anakuwa hayuko pale mjini. Wakati akisafiri anaweza kaa kule kama miezi mitatu. Kosa la kwanza hilo, la kwetu hilo, kwa sababu huyu mwanamke yeye pia ameumbwa na roho, ana nafsi, anajua kutamani, anapata ladha na raha anazijua. Wewe miezi mitatu wasafiri, wamwachia nani? Vinaanza vimessage, anatumiwa, anajibu mimi na mume wangu. Ndio inavyokuwa kwanza, message za kwanza. Naiheshimu ndoa yangu. Yakaa siku ya pili message tena, hajibu. Tuna mbinu zetu na sisi. Siku ya tatu 50,000 yatumwa bila salamu, halafu watulia kama sio wewe uliyotuma. Kesho aanza yeye salamu, salamu alaikum, salama, ujambo, akuuliza. Sasa mwisho wa siku jambo litafanyika, lakini wajiuliza ilikuwaje? Ni kwa sababu mume hupo katika nyumba yako kwa muda mrefu. Yule akila akishiba, mwili unapata joto, anakuwa na matamanio, anajizuia, mwisho anashindwa. Kijana huyu amesafiri, amekaa muda mrefu nje, amerudi nyumbani, mke anapika jikoni, yule bwana yuko sitting room kakaa, na simu ya mke wake iko juu ya meza. Kakaa, simu yaita. Mume akaangalia, kama kawaida yetu hatuvumilii sisi. Akaangalia namba ngeni haijui, akaeka simu chini. Kaa kidogo, simu yaita tena. Kachukua simu akaangalia, namba ni ile ile, haifahamu. Mpigaji simu mbona haipokewi? Akatanguliza message, tui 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 tui, akatuma. Kidume kimekaa hapa, ilikuwa kwa pigwa simu hazipokewi. Sasa ni message, kuangalia namba ni ile ile. Akafungua message. Fungua message, mke wake abwa mabusu kweli kweli, sio mchezo. Chuma kikapanda pressure. Amfata mke jikoni. We, simu nani sija alikupigia? Kwa kuwa yule mke hiyo tabia alikuwa nayo, akajua tu kwamba kesi hii ni ile. Mke na nguo zake zile zile za kufanyia kazi, alimponyoka yule bwana akakimbia, akaenda mpaka kwa baba mkwe wake. Yaani mke alipokimbia hakwenda kwao, alikwenda kwa mume wake. Afika mkuta baba yake yupo pale nyumbani, baba wa mumewe na mama wa mumewe. Haya, mtoto wetu vipi? Mbona spidi kubwa alafu uko vurugu vurugu, kuna nini? Amwambia baba, nimekuja nyumbani kuna tatizo. Haya, tatizo gani? Mimi nimefumaniwa na mume wangu ambaye ni mwanao. Kwenye message imetumwa message na mwanamume, mume wangu ameona, ametaka kunipiga, nimekimbia. Nimekuja huku baba na kuomba Mume wangu bado nampenda, ndoa yangu bado naitaka, wakunusuru ni wewe baba, nisaidie kwenye hili. Mzee yule, Mungu amzidishie, kwa ni mtu mwenye hikma sana. Ni jambo la kweli, sio stori za mtaani za kuokota, ni jambo la kweli kabisa limetokea. Wamekaa kidogo, mume aingia, aja pale pale kwa baba yake, afika amkuta mkewe, salimiana na baba yake, aelezwa, mwanangu, mwenzio kaja hapa, asema nyumbani kwenu kumetokea matatizo. Kama baba yako na kuomba msamehe mkeo, mrudi katika maisha yenu mkaendelee. Kidume cha jibuje? Amwambia baba, siku zote sikukatalii, sijawahi kukupinga, lakini basi baba, kwa hili kwa hili baba nisamehe. Mwanangu, sasa baba hilo siwezi. Wajua huyu mzee alifanyaje? Huyu mzee alimwambia mwanawe, nenda katie udhu. Yule kijana akaenda akatia udhu. Aliporudi na udhu wake, mzee akaingia ndani, akaenda akachukua msahafu, kitabullah, akaja akampa mwanawe, amwambia mwanangu shika. Akachukua, amwambia mwanangu, kwako nataka moja tu leo, sema na Mwenyezi Mungu, mwambie Allah, wallahi wabillahi watallah, nimeshika hiki kitabu chako toka nimeanza kazi zangu za udereva, sijawahi mimi kuzini njiani. Hilo ndilo linalotaka mwanangu. Huyu kaponyokwa kwa message, nataka nipate majawabu, wewe hujawahi fanya? Hapa mwanangu. Ah baba, mambo gani sasa ya kuletea misahafu sasa? Allahumma salli. Hakuna mwanangu, hapa. Yule kijana alishindwa kuapa. Mzee akatumia nguvu, we mama nani, toka, ongozana na mumeo nyumbani. Wapo mpaka leo wanaishi. Kwa hiyo unapomwangalia mwanamke upande wake wa mapungufu, uangalie na upande ambao wewe umefundishwa na dini yako wa kumwonea hurma. Kama wewe ukimfumania huwezi kumsamehe, yeye akikufumania aweza akakusamehe. La tosha hilo. Mada ndefu sana hii na pana sana, alafu naona kama yapendwa eh? Lakini kuna swala ya Mwenyezi Mungu. Jawadi yupo? Bwana harusi wetu yuko wapi? Aliondoka? Nimalizie moja basi kwenye ndoa. Tumesema fattaqullaha fi nisa fa innakum akhadhtumuhunna bikalimatillah wa ahlaltum furujahunna bikalimatillah. Yani kumbe ili awe mkeo uliyekuwa chini ukaambiwa na kuoza au nimekuozesha kwa vile alivyotaka Allah, ukae naye kwa wema, ikitokea bahati mbaya muachane kwa wema. Ulisemaje? Na mbona mwakubali nyinyi wawili tu hapa? Ulisemaje ulipoozeshwa? Wakijua ulichokikubali? Ulikubali ulichokikubali wakijua? Si ulifanya mkataba na Allah wewe kwamba utakaa naye? Kumpiga kichwa ni wema. Mtoto wa watu ulipewa na meno 32, pengine tukenda leo tukikagua na mawili tu ndio yaliyobaki. Lakini uliapa we pale ukasema, Mimi nitakaa naye kwa wema, ikitokea bahati mbaya kuachana pia kwa wema. Mwaachana basi, anyang'anywa mpaka sendo zile, malapa. Wewe ulikuja na malapa hapa, nipe malapa yangu. Huoni aibu mwanamume wagombea malapa na mkeo? Ndio maisha yetu, mengi yafanyika haya majumbani. Bwana mmoja aliwahi kuozeshwa. Kilipofika kile kipengele na kuozesha, ukae naye kwa wema, ikitokea bahati mbaya kuachana pia iwe kwa wema. Chuma kikafikiri, akambona mkataba mgumu huu. Akamjibu shekhe, amwambia shekhe, sikiza, ikitokea kwa wema itakuwa kwa wema, akivuruga nitavuruga. Allahumma salli ala. Yeye hakutaka tabu, achukue kwa wema kila mahali alafu aje ashindwe. Sisi tulikubali wema kwa wema, mbona huishi naye vizuri? Amma ba'du, huu ni usia kwenu wanafunzi wa Sheikh Maulid. Niliwahusia wanafunzi wa Sheikh Khalifa Gayu, ni zamu yenu. Nikiwauliza swali, Sheikh Maulid mwaweza kumlipa nini ambacho kitafanana na wema aliyowatendea? Itakuwa ni nini? Hamjanielewa? Sheikh Maulid alikaa chini kuwasomesha, na sio kuwasomesha tu, wakati mwingine hata chakula mlikula kwake. Leo mmekuwa watu huko mliko, Sheikh Maulid hayupo. Swali langu, Sheikh Maulid ikiwa hayupo, lau kungelitakiwa malipo, ni kitu gani mngelilipa ambacho kinafanana na wema aliyowatenda? Mwaona aibu kusema hakuna? Utampata wapi ili umuombe msamaha? Angalieni sana ndugu zangu, kwenda vizuri na hii sehemu. Hakikisheni hapa hili jambo litadumu, lisimamieni, lakini jueni Sheikh Maulidi ana kwao, mnatakiwa pia mkuthamini. Zaharaudei husije, lakini kwa sababu gani? Umedharau kwa mimi Tanga kwa nihusu nini? Mimi si nilisoma Mwisanga. Utaumia, utaumia, utaumia. Mwisho nimalizie kwa hawa watu wawili hawa. Mudiri, simama, simama. Hawa mwatakiwa muwaunge mkono. Umri wao wadogo, hawa peke yao hawawezi bila nyinyi kuwa nyuma yao na kuwasaidia. Thalathatul la budda an tastaqirra fi dhihnikuma, la najata min almaut, la rahata min ad-dunya, la salamata min kalami nnas. Na wahusia watu wawili nyinyi, kuna mambo matatu hamwezi kuyakwepa. Kwanza, kufa. Ipo siku na nyinyi mtakufa. Haya mambo mtawaachia watu wengine. Lakini dunia hii sio sehemu ya raha, takumbana na kila aina ya vituko. Lakini la tatu, la salamata min kalami nnas, hamwezi kupata amani na maneno ya watu. Huyu atasema hivi, Yule atasema vile, watatokea wenye kuwakatisha tamaa. Simameni kwenye kazi mlioachiwa. Warangi wote wakiona kwamba sisi basi, sisi tutawachukua kama wanafamilia. Sheikh Maulid, Sheikh Khalifa na wengineo waliishi na wazee wetu kwa wema sana. Hatujawahi sikia popote. Wale wazee tulikuwa tuwagaragara sisi, wazee wetu. Akilala mimi namuamsha na mazungumzo naye, yani nafanya ninavyotaka. Hatujawahi sikia mazungumzo kutoka kwao wakiwataja hawa vibaya. Sheikh Maulid aliwahi kukosa hiki, Sheikh Khalifa aliwahi kumuudhi shehe kwa hiki, haijawahi kutokea. Kwa hiyo walikuwa ni watu wema na sisi tuwawaunga mkono. Wale wazee hawapo, mpo nyinyi. Zaharau na Warangi, kama ni ndoa, ni ndoa iliyozaa watoto wema. Hii ndoa haifi, hii ndoa haiwezi kuvunjika. Twawathamini, thaminini Zaharau. Hukuja Zaharau Day kwa sababu gani? Sababu hiyo yatosha. We mwenyewe pia ukijiuliza ile sababu hiyo ya kutosha, kwa sababu katikati yetu kuna Allah, kati ya sisi na nyinyi kuna Allah katikati. Kaeni, muda umeenda, lakini haya maneno nilikuwa nina hamu mimi niyaseme haya,
Wenyeji tayari pale zilizobaki ndio wenyeji.
ili mwende, ili mwende. Kwanza sameheaneni. Wengi wenu vijana, yule ana hili, yule ana lile, na maneno maneno huwa ndio vyanzo vya kuharibu kila jambo. Qala alqail, al-anania tuwallidu alhasad walhasadu yuwallidu albaghdha walbaghdha'u tuwallidu alikhtilafa walikhtilafu yuwallidu alfurqa walfurqatu tuwallidu aldhu'fa waldhu'fu yuwallidu dhulla wadhullu yuwallidu zawala ad-dawla wa zawala an-ni'ma wa halaka al-umma. Ili twende lazima tuvumiliane, tusiwe na manunguniko. Manunguniko huwa yanaanza vipi? Yani sisi sote tuongozwe na Mudiri Idi, yani sisi sote kwamba kile kitoto kile Muhammad ndio chatuongoza. Anania, malalamiko yakianza, lazima jambo mtaliharibu. Mko macho? Al-anania tulidu al-hasada, tuwallidu hasad. Malalamiko huwa yasababisha husda. Utaona yeye hastahiki, utaona wewe ndiye unastahiki. Hasadi italeta nini? Hasadi italeta bughdha. Kati yenu mtakuwa hamuelewani, yule amsema yule, yule amkashifu yule, hivyo yani. Imeshapatikana bughdha, kitatokea nini? Itatokea ikhtilaf baina yenu. Yule ana genge lile, yule ana genge lile, yule hamtaki yule, yule hamsikizi yule. Ikhtilafu itazaa nini? Ikhtilafu itazaa faraka. Mtapigana mashonde, yule hamtembelei yule, yule hamsemi yule. Faraka italeta nini?
Faraka kazi yake ni kuleta udhaifu. Mlikuwa mko watu 100, mkifarikiana hamsemani, mtabaki wangapi? 50 mfano. 50 genge jingine, 50 genge jingine. Mmezidi nguvu, mmepungua nguvu. Faraka kazi yake ni kusababisha nini? Udhaifu. Udhaifu huleta nini? Udhaifu huleta unyonge. Mtakuwa wanyonge mkiwa madhaifu. Mkipunguza idadi zenu mtakuwa madhaifu. Sawa? Mtakuwa wanyonge. Sasa mkiwa wanyonge, kama ni nchi, kama ni kikundi, kitakachotokea ni kuvamiwa. Neema zenu zitaondoka sasa, ufalme wenu utakwisha, utawala wenu utakuwa hauna kazi tena. Kwa sababu gani? Hamna tena nguvu, mmekuwa madhalili. Na wahusia, shikamaneni na hapa kwenu, hapa ndio kwenu. Kukuwa watu mnaokula huko, sababu ni hapa. Sababu ni Sheikh Maulid vile vile kwenda Tanga kwenda kusoma. Kwani Sheikh Maulid baada ya kwamba ameshaelimika angeamua akae Tanga, nyinyi mngefanyaje? Pengine mngekuwa kina nani saa hizi? Tungepata wezi hapa hapa wanazi, si ndio? Tungepata waizi hapa hapa wa mahindi ya watu hapa hapa. Lakini Sheikh Maulid amekuja, amepambana bila kujali mtamlipa nini, bila kujali tumbo lake, alifanya biashara na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Baada ya kusema hayo, namalizia kwamba uwepo wetu sisi hapa ni baada ya kupewa ruhusa na mudir wa taasisi ya Zaharau Sheikh Makata bin Sheikh Suleiman, chini ya naibu wake Sheikh Idrisa bin Jumaa ambaye ni mrangi wa Makirinya. Taasisi ya Zaharau ina naibu mudiri mrangi. Mimi nipo nimetumwa kama mwakilishi, lakini labda sawa, mi nani? Mi mtoto wa shekhe, la tosha hilo. Mimi nani? Mi mjukuu wa shekhe, yatosha. Na nafasi gani huko Zaharau? Haina haja. Zaharau imetuma mjukuu wa shekhe, Zaharau imetuma mtoto wa shekhe akawakilishe. Baada ya kusema haya, Mwenyezi Mungu atujalie mimman yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.